Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
MCHEZAJI MWINGINE athibitisha kuondoka pale Simba Sport Club. Unataka kumfahamu ni nani baada ya James Kotei, baba mchungaji paroko huyu, kuweza kuachana na Simba na kujiunga na Kaizer Chiefs. Sasa mwingine huyu hapa amethibitisha kutokuwepo mmoja ya wachezaji katika msimu unaokaribia kuanza hivi karibuni. Hii ni Dream Online TV na mimi ni Rehema Kavishe, lakini hakikisha kwamba umesubscribe. Unaambiwa kiungo Mnyarwanda Haruna Niyonzima amewaaga mashabiki wa klabu ya Simba kwa muda wote waliokuwa naye akiwa na timu hiyo na sasa anaelekea klabu nyingine. Taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umegoma kumwongezea mkataba mchezaji huyo baada ya kushindwa kufika makubaliano kwa pande zote mbili kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo fedha na kumruhusu akatafute maisha sehemu nyingine kama mchezaji huru. Haruna amesema muda ukifika atawajulisha ni wapi anaelekea. Kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye akaunti yake official mwenyewe anayotumia Niyonzima Haruna ameposti picha akiwa amevaa jezi ya Simba na kuandika maneno haya akiandika, "Thank you for the memories we created together. When time come I will announce my next stop." Bwana amewashukuru na kuwaambia kwamba muda ukifika atawaambia kwamba ni wapi anaelekea. Hiyo ni taarifa ambayo nimeona nikufikishia uliyekuwa mpenzi wa Haruna, lakini pia uliyekuwa unajua uwepo wake pale katika klabu ya Simba. Kwa upande wangu mimi nilikuwa napenda kumuita fundi na alikuwa akifanya yake, kwani akikaa na mpira basi chenga zake huwa ni za kisomi zaidi bana. Wengi watamisi Haruna, lakini wacha aende sehemu nyingine kuendelea kutafuta maisha kivingine. TV kama alivyokuambia hapo awali, na mimi ni Rehema Kavishe, nikwambie tu bye bye.